Mimi nimetoka wilaya ya Igunga. Mimi nimetoka mkoa wa Tabora, nimekuja hapa Ukenyenge Shinyanga kuangalia hili tamasha. Kwa sababu gani? Mimi ni kijana. Ukiangalia vijana wengi wamesahau mila na desturi za mababu zetu au za kabila letu la Kisukuma. Kwa hiyo mimi kama kijana nimenufaika na nimefurahishwa sana na hiki kitendo cha kuanza kuenzi mila za mababu zetu, lakini pia kufundisha heshima, busara, kama jinsi tunavyoona watu wanaiga, wanafuata zile nyayo za mababu zetu. Hili pia ni funzo kuliko vijana wengi sasa hivi wamekimbilia kwenye mambo ya kisasa ambayo ni ya wazungu. Hivyo basi hii mimi inanipa kujifunza sehemu kubwa sana kwamba tuna nani mababu zetu walioyafanya tunanufaika nayo, na hii kwetu kwa Wasukuma ni kama vile nani imani, lakini pia ni faida kwetu sisi Wasukuma, lakini pia inatupa neema fulani kuja kunani kufanya ile desturi zetu, tradition zetu. Kwa hiyo mimi nimesoma, lakini siwezi kusahau mila yangu, asili yangu na jamii yangu. Umeona hapa tumechanganyikana watu wengi wa hapa ni Busia Chiefdom. Kwa hiyo kulikuwa na watu toka mbalimbali wamesambaa, wametoka mikoani kuja kupata neema hapa. Wamekuja kupata neema hapa kwa ajili ya kuendeleza ile jamii yao. Hivyo basi, na ninawaomba na vijana wengine tuenzi na sehemu yoyote, na serikali isaidie sisi tuendeleze hii desturi yetu hii, hatuwezi kuiacha jamii ya Kisukuma. Unaona tumepata leo wageni kutoka Kenya na wageni mbalimbali. Mimi huwa nahudhuria matamasha kila mwaka. Mwaka jana tulikuwa na wageni kutoka nje kwa nani, wa Amerika. Kwa hiyo hii inadhihirisha wazi kabisa kwamba hii ni kitu ambacho, ni kitendo ambacho tunafanya kabisa, ni kitu kinakubalika kwenye jamii na kinawapa neema. Hii sisi kwa imani yetu inatuonyesha kwamba ukija hapa mnafanya hii tambiko, kuna neema za mvua, neema ya biashara na kadhalika pia ambazo zinahitajika kwa jamii. Hivyo basi mimi kama kijana siwezi kuacha hii asili, na vijana wengine, na serikali inaiomba iendelee kutushika mkono kwenye tamasha hili, tuendelee kufanya hadi vizazi na vizazi. Kwa hiyo mimi ndo hayo tu. Lakini pia nimefurahishwa sana na kitendo cha viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya kwa ujumbe ambao wameuleta. Kwa hiyo hicho kitendo kimenifurahisha sana, nimejifunza, nimepata ujumbe nyingi sana kulingana na viongozi wa mkoa alivyosema kwamba sasa hivi huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na hivyo nimepata huo ujumbe, nitaenda kushiriki hasa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu na kwenda kupiga kura uchaguzi huu na uchaguzi ujao. Hivyo basi, kwa hiyo kumbe linatufundisha, tunajifunza mambo mengi ya kitamaduni pia ya kiserikali yanayoendelea kwenye nchi hii.
Kwa majina naitwa Minza Mwandu Makwaia. Ni kwamba tamasha hili linatoa fundisho kwa namna moja au nyingine kwa vijana wanaokuwa sasa hivi. Walio wengi wameshapoteza utamaduni, wamejikita kwenye miziki tu ya kisasa, miziki ya nje kama Bongo Flava vile ndo wamenanii sana, wamebezi upande huo. Kwa ngoma za kienyeji wanaona kama vile upuuzi, na sasa hivi wanavyoona hivi waona kumbe zina faida kwa namna moja au nyingine, ni namna moja au nyingine kwa ajili ya kujifunza utamaduni wa Mwafrika. Nikiwa kama Msukuma mimi nafurahia kwa sababu gani? Utamaduni wetu unaendelea huko, haujasahaulika, na siku zote msahau kwao ni mtumwa, msahau kwao ni mtumwa. Sahihi kabisa. Na naiomba tu serikali iweke, yaani izidi kuunga mkono na kusisitiza, na uwe mfano kama nani chiefdom yetu ya hapa, uwe mfano na wengine wafanye hivyo. Kama vile wenzetu wa Masai hawajasahau utamaduni wao, hata kama atasoma atakwenda wapi, hata kama atatembea kwenda, lakini utamaduni wake Masai huwa haachi.